Mwenge wa Uhuru baada ya kufanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali, kwanza kwenye eneo la nyaraka tumejiridhisha nyaraka zipo vizuri, ikiwa ni pamoja na tathmini ya athari za mazingira wamefanya na cheti wanacho kabisa. Hongereni sana, makofi mengi sana kwenu. Na hilo pia tumetembelea na kukagua mradi, tumejionea maendeleo na hatua ya mradi uliofikiwa. Kubwa ambacho tunasisitiza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, dhamira ni njema, tusimamie mradi ukamilike kwa wakati ili wananchi waende kufaidika na huduma ya maji ambayo kimsingi ni huduma muhimu sana. Lakini pia tuombe kupitia Mwenge wa Uhuru wenzetu wa AUWSA mujitahidi sana, sambamba na programu mlionayo ya kuhakikisha mnaenda kuwafikishia maji majumbani, kwa sababu hali zinatofautiana na dhamira ya serikali ni kuwasaidia wananchi. Kimsingi wapo wananchi ambao hawana uwezo wa kuvuta maji majumbani, hawa tufikirie namna bora kuwafikishia angalau DP ili nao waweze kupata access ya maji, kama dhamira na lengo ni kuwasaidia wananchi kama ilivyo dhamira ya serikali.
Ndio mradi uweze kukamilika ili tusiendelee kunywa haya maji ambayo ni ya fluoride, kwa sababu kwa sisi haya maji ni tiba, sio maji kama maji, lakini ni tiba kwa ajili. Tunatumia maji yenye ukubwa yenye fluoride ya 19.
Maji hatuna, tunateseka. Kwanza wengine ana fluoride mpaka unaenda kuchukua maji na pikipiki waletee mifugo. Kwa hiyo tunateseka kweli kwa ajili ya maji, lakini tunawashukuru hiyo maji ingie kwenye tengi tupate maji, tupate kuokolewa na watoto wetu.
Maji ya fluoride yametuathiri sana. Kuna watu wengine wamepinda migongo, miguu, lakini tukiona sasa hii tunaona kwamba haya yote tunayoona kwa kweli inaonekana basi kwamba tumepona.